Gibran on the beat.
Yeah.
Hello. Nakusikia kaka. Nilikuwa nakuhitaji mara moja hapa nyumbani. Kuna issue fulani nataka nikwambie. Chapu sasa wahi faster. Wahi kaka sasa mara moja hapa nyumbani sasa wahi kabisa. Haya.
Baba, mama utamrudisha lini?
Ah, se mwanangu, inauma sana mtoto wangu, sawa? Mamako hawezi kuja hapa kwa sababu aliniacha wakati mgumu sana. Sana sana ulikuwa mtoto mdogo, wala kutembea, unaona? Mtu akaniacha kinyama kabisa mama yako yani, natembelea magongo, akasema mimi sio mume wake, sio mume wake tena, sawa? Kwa hiyo siwezi kumrudisha mwanangu, sawa? Nitakutafutia tu kama mama kingine, sawa?
Ay,
Atakuwa anaishi na wewe vizuri tu kama mama yako nini, sawa? Sema.
na njaa.
Si umemaliza kunywa chai wewe? Ha? Salome. Si umemaliza kunywa chai? Au upikiwe tena? Upikiwe au upikiwe tena? Salome ule. Ah, una njaa?
We shangazi, usijali, nitakupikia chakula. Sawa shangazi.
Ah, mimi siwezi huo mchezo kwa kweli. Basi tupumzikeni maana naona muda umeenda. Kamwandalia shangazi yako chakula tule afu tufanye mambo mengine, sawa? Salome. Endeni ndani, sasa. Ah, twende.
It's Gibran on the beat.
Yeah. Oh, oh, oh. Oh, na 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 na. Hey. Mapenzi hesabu gani? Miezi inanichanganya, mwisho wa siku mitihani, naishia kuitazama. Maana huyu mpenzi huku anayatoa huku anazidisha, ndo hesabu gani? Kwani haya mapenzi hata ukijumlisha unayagawa vipi kwani?
Wablaza.
Vipi?
Yani fresh mambo yanaenda.
Safi tu. Safi, mna vipi huko nyumbani?
Ah, fresh mambo yanaenda.
Mambo yanaenda fresh tu hapa.
Au sio?
Keshi naye?
Bado sijaongea naye, lakini kuna jamaa fulani hivi anaitwa Richi, alikuwa mke wake.
Mhm. Ah, alikuwa mke wake.
Sasa
Alikuwa kwenye mahusiano, alikuwa mke wake.
alikuwa mke wake kabisa mpaka amezaa naye mtoto mmoja hivi anaitwa Salome. Sasa najiuliza huyo jamaa tulikuwa tunafanya naye kampuni moja kazi. Sasa najiuliza haitakuwa kisanga kweli?
Ah, unajua nini? Hapo inatakiwa, si unajua inatakiwa makini. Sio alikuwa mke wake. Ameshampa talaka.
Kama bado hivi,
Eh,
ila nitalifuatilia hilo jambo.
au sio? Ah, wewe inatakiwa ufuatie kwa kina, maana usije wakurupuka mzee.
Nitalifuatilia. Mke wa mtu naye ni sumu.
Kawaida kabisa yani wewe hiyo kwanza hiyo fanya hivyo mzee.
Misemo ya wahenga hiyo. Au sio kaka?
Gibran on the beat.
Yeah. Oh, oh, oh. Oh, na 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 na. Hey. Mapenzi hesabu gani mie zinanichanganya, mwisho wa siku mitihani naishia kuitazama, maana huyu mpenzi huku anayatoa huku anazidisha, ndo hesabu gani? Kwani haya mapenzi hata ukijumlisha unayagawa vipi? Kwani mwenzenu ni mnyonge sana, nasikitika siyajui hesabu za moja kichwani ndo kila kitu, ila nyingi sitambui. Nani mkufunzi labda anifundishe vizuri, maana mwenzenu sielewi, na kila siku naambulia sifuri. Hata sielewi, hata sielewi, hata sielewi, tabia yako umebadili, hata sielewi. Umezima mshumaa kisa kandili, hata sielewi. Oh. Mwenzenu nimepotea potea kwa jangolo, wapi nielekea nimepotea, nimejawa ho liachia liposhika kwanza mapicha picha kuandika juani oh. Labda misele ndo kwanza kunyanyasika kutoa kuzidisha ndo hesabu gani yo.
Sasa mambo.
Poa vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Daya.
Daya.
Sijui mwenzangu.
Naitwa Lamson. Ah, jina zuri.
Ah, nawe pia.
Eh, sasa ni umeolewa?
Hamna, sijaolewa.
Ah, safi. Taji nipe namba yako.
Yaani kaka tu kwa ufupi ni hivi. Nina mahusiano yangu utaniharibia.
Nisaidie pia. Mbona pia kila mtu hapa.
Mana mwenzenu sielewi na kila siku naambulia sifuri, hata sielewi, hata sielewi, hata sielewi. Tabia yako umebadili, hata sielewi. Umezima mshumaa kisa kandili, hata sielewi. Mose Mo.
This is a new vibe.
Huyu jamaa anaitwa Petro, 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 Petro. Eh, bwana Petro. Ndio brother, nilikuwa na shida na wewe kidogo, si unaweza ukaja nyumbani hapa? Eh, bwana kuna wakati nataka nikuelekeze mnamo kuhusu kampuni. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuja basi ufanye chapu nikuta hapa nyumbani. Eh, nipo nyumbani tu nimechill hapa na mwanangu sasa. Tujenge ghorofa au tutengeneze nini?
Tujenge ghorofa tununue na magari.
Oh, kumbe una akili nzuri kama za baba yako eh? Si ndio hivyo? Basi poa mwanangu, mimi nitakununulia gari. Usije hata kama unaenda chuo huko nini, uendesha gari lako, urudi nyumbani unaonekana mtoto wa kitaita, kitajiri, si ndio hivyo? Sawa? Eh, kwa hiyo usijali mwanangu. Sawa?
Baba, nimemaliza salama, natakia uninunulie.
Mwenzenu nimepotea potea kwa jangolo,
Babu umemaliza? Unaenda Daktari.
Nimepotea.
Je, begi bado lipo? Oh. Ni vizuri kama una uwezo kumwambia babako matatizo ambayo unayo, basi nitasolve mwanangu, sawa? Nataka usome. Wewe ni mtoto wa kishua, sawa? Usome uwe tajiri, uwe nesi. Sawa? Au hakimu kabisa huko unafunga watu kabisa majela tu, sawa? Segerea sio segerea, kutimba sio kutimba, si ndio hivyo?
Yeah. Oh, oh, oh. Oh, na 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 na. Hey. Mapenzi hesabu gani? Miezi na michanganya, mwisho wa siku mitihani naishia kuitazama. Mana huyu mpenzi huku anayatoa huku anazidisha, ndo hesabu gani?
Hodi.
Karibu mgeni.
Wenyewe.
Karibu.
Aya, asante bwana.
Ah, bwana Petro.
Nakuona baba Salome.
Ah, isee siku nyingi sana mwanangu.
Yaani siku nyingi sana tangia enzi zile upate ajali.
Ah, mwanangu, sasa nishapona na bless tu mwanangu.
Nakuona hata hivi na mwili unanona nona kidogo hivi. Na huu mjengo naona umejenga siku
Ah, kawaida tu mwanangu, si unajua tena tuliamua kuja kujizika hapa mwanangu. Si unajua tena?
Bwana ni siku nyingi sana.
Ah, ni siku nyingi sana bwana Petro.
Eti. Huyu ndo Salome.
Ndo Salome bwana.
Akashakuwa.
Kashakuwa salimia baba.
Marahaba, jambo. Nakuona umekuwa yaani hata umekuwa sana Salome.
Wewe unatuna sasa. Ashakuwa.
Siku hizi.
Toka kipindi kile anaachwa na mama yake, sasa ashakuwa mkubwa bwana.
Na huyo mke wako wa zamani akashafika wapi?
Yule mwanamke ameshakuwa mtu wa kutangatanga sana bwana.
Sawa.
Mara anaolewa hapa, mara anaenda hapa, mara anarudi, anaenda mijini, anafanya nini? Ah, sometimes mtu mwingine unaweza kumpotezea, unapata mambo mengine, si unajua?
Kweli kabisa. Yaani kipindi nakumbuka kipindi kile bado naye kabisa hapo. Maisha yalikuwa mabaya. Maisha yalikuwa mabaya sana kipindi hicho.
Ah, saizi Mungu anabariki bwana.
Eti
Alinikimbia akijua labda sitopona, sitojenga kama hivi nini, sijua.
Mungu sio Asumani bwana. Tumebahatika kukutana tena.
Mwanangu, vipi kampuni uko boss anasemaje lakini?
Kampuni tangu kipindi uondoke kampuni iliyumba yumba kidogo.
Sawa.
Yes, sikujua kwamba ni nini. Kampuni iliyumba sana.
Ndio bwana.
Na sikujua kwamba ni nini hasa ambacho kilileteleza mpaka kampuni kuyumba hivyo.
Nahisi ni utendaji kazi kwa sababu kuna watu wengine pale nahisi kama kina Brown fulani hivi wako vizuri sana. Sometimes nilikuwa nawarudisha rudisha na wasimamia simamia nini kama mnavyoelewa. Lazima kampuni iumbe. Sasa hivi si boss atakubali kama hivi. Shafuata mambo ya sanaa mwanangu, tunanyoa tuna.
Shakuwa msanii.
Mwanangu. Oh, sasa hizi mambo sasa hivi nafuatilia sanaa mwanangu, sidhani kama kwenye kampuni kirudi ndani nikakubaliwa na boss tena.
Unajua kazi sio kunyoa.
Ndio.
Na watu ya sasa hivi wanahisi kunyoa ndo kupata kazi, lakini kupata kazi ni uaminifu wa mtu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiwa mwaminifu, kazi utapata sehemu yoyote ile.
Ndio.
Na unaona sasa hivi watu wanahangaika sana kupata kazi kwenye nani za serikalini kule, wanahangaika mno.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani kupata kazi ni vigumu.
Ndio, ndio.
Unaweza kushinda kwenda chuo kule ukapata nani, hata ukatoa nani DIY, lakini usiweze kupata kazi serikalini.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kupata kazi serikalini ni vigumu mno, ila kwa wewe naona kwamba bosi atakuhitaji tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikimwambia kwamba jamaa kasha
Sintashukuru sana kwa sababu hata mimi mwenyewe naona mzigo umenishinda. Nataka nirudi kwenye kampuni boss.
wewe baba Salome, mzigo kushinde kabisa, nyumba kubwa hivi nzuri hivi
Ndio hivyo unakuta kina Salome wanalala njaa, dadangu Neema hapa analala njaa.
na anameremeta.
Sawa sawa.
Sasa unatakiwa urudi kwenye kampuni mapema sana iwezekanavyo.
Ndio ndio.
Manake kampuni imeyumba sana.
Ndio ndio.
Najua kwamba bosi anahitaji watu kama nyinyi sasa hivi kwenye kitengo kile ambacho ulikuwa nacho.
Ndio ndio.
Hakuna mtu ambaye aliziba pengo lako.
Oh. Oh. Hata ni jaji lakini kwamba mbona umechelewa sana na kwa nini umekawia sana?
Hamna. Kwani kipindi kile ambacho ulipata ajali ulimjulisha au hukumjulisha?
Nilimpa taarifa.
Basi hapo itakuwa sio mbaya zaidi, maana hatakubali tu, maana ajali haina kinga.
Sawa. Basi sawa, karibu sana bwana Petro.
Ajali haina kinga. Mimi nimekaribia na una siku nyingi sana ufiki pale nyumbani kwangu pale.
Ndio. Ndio bwana.
Sijui una majukumu gani?
Watoto hawa mdogo wangu Salome, nataka niwaletee mama mwingine apate wifi mwingine hapa ni kusudi mambo yaende fresh, nitakuwa na free.
Oh, hilo ni jambo zuri kabisa.
Ndio ndio.
Unatakiwa kweli hawa watoto waletee mama, hata wakambo pia natosha kuwalea. Maana yeye sasa hivi kazi ni nyingi sana, tuko nazo kazi nyingi sana.
Ndio ndio. Ni nyingi ase. Ndio ndio bwana.
Na ukifanya hivyo usiache kunikaribisha kwenye sherehe yako bwana.
Ndio ndio. Usijali bwana, lazima uje ule nyama bwana.
Eti?
Lazima kabisa na utakuwa si ndo mshenga msindikizaji fulani hivi nini.
Na nitamatch kwa suti hiyo siku.
Na huo mwili mwanangu suti itakukaa sana mwanangu.
Ni hivyo, ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Ah? Una chef chef nywele naona bosi wangu saizi, yani mambo sio mbaya sana.
Shep shep.
Unaona bwana.
Mm.
Sasa mimi kuna kazi fulani nimeiacha kule nyumbani.
Ndio. Ndio ndio.
Nimeona kwamba nije nikuone kidogo, angalau hata kusalimiana tu salimiane, sipite hivi hivi.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Tutacheka kwa nani kwenye simu, nitakucheki.
Oh. Basi poa, karibu apike basi, apike mdogo wetu.
Sasa yeye akapika tu, lakini ningekula tu hapa, ninajua kwamba hapa ni nyumbani hapa.
Ndio ndio. Basi fresh mwamba Petro. Karibu sana.
Haya, asante sana Baba Salome.
Salome, msindikiza mgeni sawa? Nitawakuta. Bwana ndo hivyo bwana. Maisha ndo hivyo. Da, sema mshanenepa sana. Ndio.
Kampuni inalipa kwa sasa.
Ndio ndio.
Sio kama enzi zile.
Ndio.
Sasa hivi kampuni inalipa sana tu, yani sana tu.
Ah, boss anaachia mkwanja sio?
Anaachia sana huyo. Sijui wafanyakazi ni wadogo sasa hivi ndio anaachia hivyo.
Gibran on the beat.
Yeah. Oh, oh, oh. Oh, na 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 na. Hey. Mapenzi hesabu gani? Miezi na michanganya, mwisho wa siku mitihani, naishia kuitazama. Mana huyu mpenzi huku anayatoa huku anazidisha, ndo hesabu gani? Kwani haya mapenzi hata ukijumlisha unayagawa vipi? Kwani
It's Gibran on the beat.
yeah. Oh, oh, oh. Oh, na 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 na. Mapenzi hesabu gani? Miezi na michanganya, mwisho wa siku mitihani,
Kuma wewe. Eh?
Wewe nitakuchafua hapa.
Ulichafua wakati mtoto. Wewe nakuuliza ulimzaa peke yako?
Hayo sijalishi ni mzaa peke yangu hapo.
Salome, sikia basi wewe nikwambia.
Poa.
Huyu mtoto unajua niliteseka vitu gani?
Wewe umemwacha mtoto mdogo hajatambaa.
Hata kama nilimwacha mtoto mdogo, ulimnyonyesha na kuuliza.
Ona, ukaniacha ukanitelekeza. Afu mimi nitakuzabua hapa.
Zabua uone, zabua uone.
Hauchukui mtoto wala hakuna cha mtoto, nenda hapa.
Zabua uone. Hebu nipishage huko.